Wananchi wa kijiji cha Kazuramimba wilayani Uvinza mkoani Kigoma wameusimamisha barabarani msafara wa Waziri wa Maji Jumaa Aweso akiwa katika ziara zake wilayani humo na kumtaka wasaidie kutatua changamoto ya maji iliyopo sasa, kwani kijiji hicho hakina maji. Kijijini hapo kwa sasa kuna mradi mkubwa wa maji unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.3 ukiwa unafadhiliwa na shirika la Enabel la Ujerumani, ambapo kwa sasa uko asilimia 90. Changamoto kibaki ni tanki la maji ambalo limechelewa kufika. Waziri Jumaa Aweso ametoa siku mbili kwa meneja wa RUWASA Kigoma Matias Mwenda hadi kufikia Ijumaa tanki la maji liwe limefika kijijini hapo kutoka bandarini Dar es Salaam, na lisipofika wajue hawana kazi.
Kwa nini tenki limekaa bandarini miezi mitatu na kwa nini halijafika Kazuramimba? Ulinipa majibu mazuri. Nilifika mahali niling'ang'ania shilingi yako ya waziri, ulihakikisha umenipa majibu mazuri ya hawa wananchi waweze kufaidi maji ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaahidi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwamba lazima kila mtu apate maji umbali usio mrefu.
Nyinyi hamtaki maneno, nyinyi mnachotaka maji. Sisi wizara yetu ya maji, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitupa maelekezo katika wizara yetu ya maji alipokuwa anahutubia katika bunge. Nakumbuka alizungumza maneno yafuatayo, alisema, waziri wa maji uko wapi? Nilisimama, akasema yeye ni mama, asilimia kubwa anaoteseka juu ya swala zima la maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona, wakina mama na Watanzania wanahangaika juu ya swala zima la maji. Na akaenda mbali zaidi kwamba mimi waziri wa maji nikizingua, tutazinguana, biashara itafanyaje? Itaisha mchana kweupe. Sasa ndugu zangu, nimefika hapa Kazuramimba. Hapa tuna mradi mhandisi wa maji wa kiasi gani?
Bilioni 2.3
Bilioni 2.3, si ndio? Mradi upo asilimia ngapi?
upo asilimia 90.
Mradi upo asilimia 90. Lakini tulieni sasa, njia ya muongo si fupi. Hebu niacheni nizungumze. Nisikilizeni, nisikilizeni. Yeye amesema mradi wa bilioni 2.3. Twende vizuri, si ndio? Fedha zipo hazipo? Fedha zipo, mradi upo asilimia 90 unasema. Mradi kama upo asilimia 90, kwa nini wananchi hawapati maji?
Na chanzo cha mradi huu ni visima viwili ambavyo tayari vimekwisha chimbwa na pampu tayari zimekwisha simikwa na tenki tayari limekwisha jengwa mnara. Kilichobaki kwenye tenki pale kuna ni vyuma ambavyo vipo kwa likija ni swala la kufunga tu. Kwa hiyo likifungwa pale tenki tutaanza kutoa huduma, na kuna mitaro michache kama kilomita 2 hivi ilikuwa sehemu kuna mwamba ambayo ndio imebaki kuna kumalizia.
Watu hawa hakuna sababu ya kuwapa muda mrefu. Leo Jumaa ngapi bwana? Leo si Jumanne. Kwani basi kwenda Dar es Salaam linatumia siku ngapi? Si siku moja tu. Mimi huyu mhandisi namuelekeza leo Jumanne, Ijumaa tenki liwe limekushafika. Kama tenki halijafika, akatafuta shughuli ya kufanya katika maeneo mengine. Unaelewa vizuri? Hatuna sababu ya kuanza tena ya kuchekeana chekeana. Ukicheka na nyenyera na kutambalia pabaya, atakung'ata pabaya. Watu wa namna hii hatutokubali kucheka nao. Mheshimiwa mbunge, leo Jumanne, Ijumaa kwamba tenki halijafika hapa, hawa mabwana wakatafuta shughuli za kufanya. Maji ni uhai, lazima tulinde uhai wa watu wetu. Umezungumza hapa, kuna eneo ambalo linahitaji kuchimbwa kilomita ngapi? 2. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Kesho timu ifike kwa mkuu wa wilaya ianze kazi. Watu wa kuchimba hapa vijana wapo, wape ajira, wafanye kazi, walipe pesa zao. Piga makofi mengi sana kwa wananchi. Kwa hiyo kikubwa, kama fedha zipo, vijana kaeni mkao wa kula. Mheshimiwa mbunge lisimamie hilo. Kesho ufike kwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, anzisha timu mpaka Ijumaa. Tenki liwe limefika halikufika, mkuu wa wilaya wala usipate tabu. Hawa watu wa kufukuza waende wakafanye shughuli katika maeneo mengine. Wana Kazuramimba wanataka maji.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa maelekezo yako ambayo umeyatoa, na mimi nakuahidi tutayasimamia na Mheshimiwa mbunge, na mimi ni kweli polisi wote ninao hapa, na nakuhakikishia Mheshimiwa Waziri, kama haitafanyika kama ulivyoelekeza, mimi nitachukua hatua.
Mimi kwa maongezi ya waziri nimeshukuru kwa sababu hili limekuwa imeshakuwa kero kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Watu hapa hawana maji ya kunywa, watu hapa wanakunywa maji ambayo hayako salama.
Kwa waziri alichokizungumza umeridhika nacho?
Waziri alichokizungumza kimeingia mioyoni mwetu, tunapongeza kabisa na tunaomba tusaidiwe nguvu hii tengi lifike kwa wakati mwafaka.
Majina yako?
Jina naitwa Yotam Kaharawe Ruhoma, mwenyekiti wa kitongoji Kilele Masii.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.